CCM oye! Ndugu viongozi, ndugu katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ambaye ndio leo unakuja kuingia rasmi katika idara hii, ndugu waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wanahabari, kama mnavyofahamu, tarehe 22 mwezi huu wa 10 mwaka wa 2023, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa ilifanya mabadiliko madogo katika idara ya secretariat, ambapo nafasi ya mkuu wa idara ya itikadi na uenezi aliteuliwa kuwa mshauri wa rais kwenye idara ya kina mama na makundi maalum. Kwa maana hiyo, nafasi hiyo ilibaki wazi. Kamati kuu pamoja na halmashauri kuu kwa pamoja ikamteua ndugu yetu, kaka yetu ambaye sio mgeni, ndio mwenyewe kwenye chama hiki, ndugu yetu Paul Makonda kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo. Mnakumbuka takriban miezi 9 au 10 iliyopita na mimi nilikabidhiwa kijiti hichi na ndugu yangu Shaka Hamdun Shaka. Leo ndugu yangu Paul Makonda, na mimi nitakukabidhi kijiti hiki ili uingie katika idara hii ya itikadi, uenezi na mafunzo, uweze kuendeleza chama hiki na uendelee kuhakikisha kwamba chama hiki kinakwenda kushinda na kinaenda kupata ushindi. Tumefanya kazi pamoja, tumezunguka huku Dar es Salaam pamoja, tumeenda tukapotea potea pamoja, leo tumerudi tunakutana tena hapa. Hivyo basi sitasema mengi, mimi ninachotaka ni kukutakia kila la heri. Kutakia kila la heri katika kazi hii ya itikadi, uenezi na mafunzo, kwa sababu hii ndio moyo wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinakutegemea sana katika idara hii kuifanyia kazi, ambayo wako watakao kusaidia, wasaidizi wetu wote wako hapa, na we mwenyewe najua utaweza vizuri sana kuendeleza idara hii. Sasa kabla ya kukabidhi instrument hizi, naomba kipekee nianze kukukabidhi ndugu yangu Akwilombe ambaye ndiyo katibu wako. Tafadhali simama uone. Naomba msogee, sogeni, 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 sogeni. Happiness uko hapa wengine. Nani mwingine